Nazo sifa sitaenda navyo, nitaviwachia watu wangu. Shughuli zote, marembo yote, mambo ya dunia. Kwa heri wewe dunia, nimemaliza safari. Naenda mbinguni, mbinguni kwa Baba, naenda kuyaona makao yangu, naenda kuyaona makao mapya yaliyoandaliwa na Bwana Yesu.
Siku yako ikifika, mwenzangu, utawacha kila kitu duniani: magari, mashamba, nyumba na mali yako yote, vyote havitakufaa. Kwa hivyo mtafute Bwana.
Nitakuacha baba, nitakuacha mama, nitakuacha dada, nitakuacha ndugu, nitakuacha rafiki, nitakuacha jirani, watoto wangu kwa heri, mimi naenda mbinguni. Naenda mbinguni, mbinguni kwa Baba, naenda kuyaona makao yangu, naenda kuyaona makao mapya yaliyoandaliwa na Bwana Yesu.
Watu wangu mtabaki mkinililia na kuomboleza kando ya mwili wangu, lakini mimi nitakuwa kwa Baba. Andaeni njia zenu.
Nitakapofika kule mbinguni kwa Baba, nitatokwa na machozi ya furaha kumuona Mwokozi wangu Yesu akinishika mikono, akinikumbatia, pole karibu mwanangu. Naenda mbinguni, mbinguni kwa Baba, naenda kuyaona makao yangu, naenda kuyaona makao mapya yaliyoandaliwa na Bwana Yesu.
Ndugu yangu na wewe dada yangu, unaonaje ukiwa mikononi mwa Yesu akikukumbatia?
Nitaonana na Musa, Isaya, Nuhu, Enoko, Ibrahimu, Yakobo, Danieli, Eliya, Yoshua. Nitamuona Ayubu, tukishikana mikono, tukimwabudu Mwokozi kule paradiso. Naenda mbinguni, mbinguni kwa Baba, naenda kuyaona makao yangu, naenda kuyaona makao mapya yaliyoandaliwa na Bwana Yesu.
Nikiwa mbinguni nitafurahi sana kukaa karibu na Ibrahimu, baba wa mataifa yote. Je, wewe ungependa kukaa karibu na nani?